Bana, sijui kama unakumbuka vizuri, kwenye miaka 2022 pale hadi 23 kulikuwa kuna ugomvi mkubwa sana kati ya Paula pamoja na Fayma, na hiyo yote ilikuwa ni kwa sababu ya Rayvanny. Rayvanny mara ya kwanza kabisa alikuwa katika mahusiano na Fayma na tayari walikuwa wameshabahatika kupata mtoto na vitu kama hivyo, na ilikuwa ni moja kati ya couple ambazo zinakubalika sana hapa Tanzania. Lakini baadaye moja kwa moja huyu Paula akaingilia kati na akavunja kabisa ndoa ya Rayvanny pamoja na Fayma. Kila mmoja alimshangaa sana Paula na watu wengi wakaanza kumlalamikia Paula kwamba amevunja mahusiano mazuri na vitu kama hivyo. Na Rayvanny kipindi kile alikuwa haambiliki kwa lolote, moja kwa moja akampeleka Paula kusoma hadi nchi za nje huko Uturuki, amekaa kule zaidi ya mwaka mmoja, na baada ya hapo aliporudi Tanzania hapa ni kama kuna vitu havikukaa vizuri, na moja kwa moja Rayvanny pamoja na Paula wakaachana, na hii ikapelekea Rayvanny kumrudia tena Fayma, na baada ya hapo kila mmoja akaendelea na maisha yake vizuri tu, na huku mwishoni Paula akabahatika kumpata Marioo, na sasa hivi Paula yuko na Marioo. Lakini bana, kulikuwa kuna ugomvi mkubwa sana, kulikuwa kuna maneno ambayo Paula anarushiana na Fayma hapa na pale. Sasa baada ya maneno yote haya ambayo walikuwa wanarushiana kipindi kile, unajua hata siku moja hawakuwahi kubahatika kuonana kwa pamoja na vitu kama hivyo. Lakini jana kulikuwa kuna event pale kwa Nandy, na kwa mara ya kwanza kabisa Paula na Fayma wamekutana kwa mara ya kwanza kabisa usiku wa jana wa Nandy. Lakini kwa za chini chini ambazo zinaendelea hadi sasa hivi kwamba kila mmoja alikuwa ni kama anamnunia mwenzake hivi, na unajua kwamba Paula ana urafiki wa karibu kabisa na Nandy, lakini pia Fayma ni marafiki sana na Nandy, na wote pale walienda kumsupport Nandy. Lakini cha kushangaza zaidi hawakuongea vizuri, na kila mmoja anasema hapa ugomvi wao bado upo mkubwa sana. Ndio maana hata kama kuongea ilikuwa si kuongea kutoka moyoni. Watu wengi wanasema hapa jambo hili lilikuwa ni zito sana, na sisi pia mashabiki tumefurahi kuona kwamba kwa mara ya kwanza wamekutana na vitu kama hivyo. Basi hapo chini hebu niambie, unahisi hata siku moja kutakuwa kuna urafiki wa karibu kabisa kati ya Fayma pamoja na Paula? Kwa sababu kuna baadhi ya watu of course walitarajia labda tutaona picha ya ukaribu kabisa ya Fayma na Paula wakiwa wanacheka na vitu kama hivyo, lakini bado inaonekana chuki ipo kati ya Paula pamoja na Fayma. Bana, nikushukuru sana. Mtangazaji anaitwa Hansi na hapa ni channel yako pendwa kabisa ya kuletea habari na story mbalimbali. Nikushukuru na uwe na siku njema.